Wakazi wa Mumias wameonekana kukubaliana na maagizo ya Waziri wa Elimu George Magoha kuhusu ufunguzi wa shule utakaofanyika humu nchini Januari mwaka ujao. Wakizungumza hii leo na runinga ya Shahidi mjini Mumias, wazazi hao wamesema kuwa hatua hiyo itawaweka wanao salama nyumbani, ikizingatiwa kwa virusi vya korona husambaa haraka kwenye mikusanyiko ya watu kama vile shuleni.
Kwangu mimi naona ni sawa kwa ajili ya hili janga la COVID-19. Huu ni ugonjwa ambao unasambaa kwa njia mbaya sana, na vile mnavyoelewa, wanafunzi wakiwa pamoja hakuna vile unaweza kuwafanya watumie mask ama wakalishe watulie mahali pamoja.
Naona amefanya kitu mzuri kwa sababu itasaidia kupunguza usambazaji wa hii virusi vya COVID-19. Sababu ukiangalia wanafunzi wengi wanatokanga mbali, kuna wanatoka Mombasa, Nairobi, kuja wanachanganyikana na hawa huku.
Kadhalika, wazazi hao wametaja changamoto zitakazoambatana na agizo hilo, huku wakiwarai wazazi wenzao kuwa karibu na wanao wakati huu.
Ngaji kuna majanga makubwa sana kwa wanafunzi, wamekuwa wakikosa mwelekeo. Naomba wazazi wajaribu kukaa na watoto, waonyeshe njia nzuri.
Watoto wengi sana wameharibika, haswa watoto wasichana. Mi naomba tu wazazi tujaribu kuongea na watoto wetu hawa ili dunia isije kwa wameza.
Wazazi eneo hili wanaonekana kukumbatia maagizo ya Waziri Magoha na wanazidi kutumai ya kwamba wakati utawadia ambapo wanao watakuwa huru kurejelea masomo yao. Nikiripotia Shahidi TV kutoka kaunti ya Kakamega, mimi naitwa Arnold Adidi.